Ujenzi huu tayari umepandishwa, iko hatua za maboma, na leo hii tumekuja kushiriki pamoja kuamsha hali kwa wananchi wetu wa kata hii ya Makongo Juu, lakini hasa katika eneo hili la Changanyikeni. Eneo hili lilikuwa na kilio cha muda mrefu cha shule ya sekondari. Wananchi hawa waliwahi kuleta vilio vyao serikalini, lakini sasa tunashukuru sana serikali kuu imeweza kutuletea kiasi cha milioni 528. Na manispaa yetu ya Kinondoni inaendelea kutenga fedha kutokana na mwaka wa fedha huu, pia imetenga kiasi cha milioni 100 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi hapa. Leo tuko katika hatua ya umwagaji wa zege, na tuliona ni vyema sasa kushirikisha wananchi moja kwa moja ili mradi huu uweze kuwa ni sehemu yao wananchi wetu wa kata hii ya Makongo Juu. Kama ambavyo tumefika nanyi mmejionea hapa, wananchi wamekuwa na hari, nguvu na umoja, hasa katika kushikamana na kuhakikisha kwamba zege hili la leo linamalizika, kazi ya zege inamalizika, ili kumwacha fundi aendelee na kazi zingine ambazo zinaendelea katika eneo hili.
Naitwa Justina Chalo, ni makamu mkuu wa shule na ndio wasimamizi wa huu mradi. Tuna kwanza kwa kabisa kasi ya mradi inaenda vizuri na tarehe 31 mwezi wa 12 majengo ya chini yatakabidhiwa. Alafu tarehe 10 mwezi wa kwanza wanafunzi wataanza, watakabidhiwa kwa afisa elimu wilaya na ataanza kutumika hayo majengo. Kwa kweli kwanza tunashukuru kwa sababu kasi ya ujenzi inaendelea sana, hakuna sehemu ambayo tulipokwama, kila kitu tumepata kwa wakati na tunafanya kwa wakati.
Kufanya kazi na wananchi. Hii ni moja kati ya majukumu ya idara ya maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa na wanashiriki kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ukiangalia kwenye ule mpango wa fursa na vikwazo ulioboreshwa, kuna kipengele cha utekelezaji ambacho kinamtaka mwananchi pamoja na kutambua vipaumbele vyake, basi ashiriki katika kutekeleza vile vipaumbele ambavyo wameviainisha. Kwa hiyo hii ni moja kati ya majukumu ya idara ya maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki na wanashirikishwa kwenye ujenzi na usimamizi wa miradi yao kwa maana kubwa tatu. Ya kwanza, waimiliki hiyo miradi, na wakiimiliki maana yake watailinda miundombinu hiyo, watailinda, watasaidiana na serikali kuilinda. Lakini cha pili, kupunguza gharama za utekelezaji. Maana serikali inatenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza mambo mengi sana. Kwa hiyo mwananchi naye akitia nguvu yake pale, basi atakuwa ameipunguzia serikali ile gharama ambayo ingeweza kuiweka pale. Lakini cha tatu ni kupunguza muda wa utekelezaji. Unaweza ukaona kwa toka asubuhi tulipofika hapa tayari tumeshaweka jamvi kwenye madarasa mawili kwa kutokana na nguvu ambayo tunayo hapa, kitu ambacho kama wangetegemea vibarua peke yake wangekuwa hawajamaliza hata darasa moja.
Naitwa Lucian Juma Kasanga. Kwa tunapata adha kubwa sana hasa wakati wa masika. Watu wanatakiwa watoke Changanyikeni kwenda Makongo, na kuna mito inakuwa imejaa maji na tulikuwa hatuna vivuko. Kwa hiyo watoto mara nyingi walikuwa haendi shule kwa sababu tayari maji yalikuwa njia zipitiki. Kwa hiyo lakini kwa namna hii sisi tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea hii shule. Kwa sasa adha ya watoto wetu ambao walikuwa wanapata shida kwenda Makongo kwa ajili ya kwenda kusoma sekondari, sasa watasoma hapa kwetu Changanyikeni.
Ni Evaristi Kamata, katibu wa CCM kata ya Makongo. Kwa sababu kila tukijaribu kufuatilia kamati ya siasa tumekuwa tunakuja tukikuta spidi inapungua, tunamsukuma mtendaji wetu wa kata, naye yuko bega kwa bega na sisi pamoja na mkuu wetu wa wilaya. So far bado afisa elimu wa kata hii amekuwa analitambua changamoto ya mtaa huu na kata hii. Uwepo wa sekondari kule Londa ni umbali kama kilomita 6 kutoka hapa. Changamoto kubwa inayosumbua wanafunzi, wanashindwa hata kwenda kusoma.
Sana na kumpongeza mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa Suleiman Hamza kwa uamuzi wake wa busara aliotumia kuhakikisha kwamba kila mkuu wa idara au mkuu wa kitengo anakabidhiwa mradi unaotekelezwa katika manispaa ya Kinondoni kuusimamia mwanzo hadi mwisho. Sasa nikitolea kwa mfano mimi kama mkuu wa idara ya habari mawasiliano serikalini, ni kwamba nimekabidhiwa huu mradi wa Changanyikeni Sekondari ambao ndio tunashiriki leo katika hili zoezi la mshahari kusimamia. Kimsingi ni kwamba utekelezaji wa miradi hii kwa kweli unaleta tija sana, na hasa katika kuhakikisha kwamba hivi usimamizi wake unakuwa wa karibu sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama msimamizi mkuu wa huu mradi kwa kushirikiana na kamati ya ujenzi nitahakikisha kwamba kila shilingi ambayo imetolewa na serikali Kupitia mradi wa SEQUIP zile shilingi milioni 528, lakini vile vile kuna manispaa kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha imetoa shilingi milioni 100, lakini vile vile kuna wadau wetu ambao ni kanisa ambalo liko hapa Changanyikeni na lenyewe limetoa kiasi cha shilingi milioni 5. Nitahakikisha kwamba zile fedha zote zinatumika kwa maslahi mapana ya kuendeleza huu mradi, kusiwepo hata na namna yoyote ile ambapo fedha ambayo imetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi zinatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo.